Guys, is Oman. Yes, hello guys, is Oman Dangulo Official, na tuko hapa hivi, tuko kwenye harakati za kung'ang'ana na life. Ndio tumeamka saa hii asubuhi, najaribu kuona vile tutaenda kuanza kutafuta babangu, mambo na babangu pale amewekwa juu si unajua last time nikiwapatia update alikuwa ameshikwa, so hawako hapa hivi. Mimi nataka nitoke na cameraman juu hawako hapa hivi, ako na Caro na bado pia ako na mtoto wake. So nataka tu niwaache hapa kidogo, sisi tuende na cameraman kwa ile shamba tuone kukoaje huko, unaona, ndio tuone kama tunaweza pata any clue ya penye hao watu wako. But kuna kaissue kametokea kidogo, as you can see Caro ndo huyo hapo na Hawa, but Caro yuko sawa, yuko sawa kabisa. Sasa hatujui shida ni nini, but tumuombee tu, tuzidi tu kumwombea juu mimi najua walikuwa na Hawa, unajua wanalala room moja na Hawa, but sasa sijui ni nini ilifanyika ndio Caro mpaka ako hivi, anatoka tu damu, unaona, anatoka tu damu kwa mapua, kwa mdomo, hadi imejaa hii shati yake. But sasa tunashangaa shida ni nini, hatujajua shida, but sisi wenyewe tunashangaa juu anatoka damu na tunyamanyama ni tunyamanyama ama ndasema nini?
Mi hata sielewi, mi hadi nimeshangaa.
Inaweza kuwa ni nini?
Ana bleed na mapua, mdomo anatoa damu.
Okay, gotea watu waambie uko aje, umeamka aje, mtoto ako aje. Unajua pia mtoto wako pia
Hello guys, welcome to our YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa, tuko na Caro and tuko na sad story na tuko na maneno mingi yenye tunapitia bado. Ndio hiyo tena story ya huko Dangulo shamba, bado tunapambana huko. Sasa hii tena ndio huyo. Haya, tena ndio huyu mi tena mtoto wangu pia unajua. Mashida ni mingi tu, unaona guys, mashida ni mingi sana. Hata tukianza kusema tuelezee sahi, hatutaweza kumaliza. Lakini guys, tunajua God ako, yeye ndo msaidizi kwa siku zote, na yeye ndo ataishi tu akitusaidia na tutashinda. Hiyo ni kitu tunaamini. So guys, as you can see, nani hapa, yeye ndo alikuwa ananishi?
anaweza ongea kweli? Anaweza ongea kweli? Ama hata hawezi ongea?
Caro, Caro.
Huyu hata hawezi ongea huyu. Sasa hatujui shida. Shida ni hatujui ni nini inamfanya. Juu ako tu hivyo. Amekuwa tu paralyzed hivyo. Kazi ni kutoa tu damu. Kutoa tu damu, anatoa damu na mapua.
Yeah guys, na ni yeye ndo alikuwa ananishikia mtoto, yeye ndo ananiambia.
Na yeye alikuwa anangojea Hawa mtoto kila saa. Tukitoka na Hawa anamngojea mtoto. Sasa itabidi mimi na cameraman tutatoka tuende. Unaona? Juu sasa ndio Hawa baki na wao wote wawili. Juu wote wanaumia. Ama jawa. Juu sasa unajua huwezi waacha hivyo.
Sasa siwezi acha huyu tena, mtoto ndo huyo.
Huwezi waacha hivyo. So ni better huko. So guys, manze huyu ni Caro. Caro anaumia. Caro anaumia. As you can see. Shut.
Ah ah, chunga chunga chunga, atatapika.
Sasa shida ni hatujui shida ni nini, problem ni gani?
Akina nani anaweza tuambia shida?
Hebu elezea. Unajua ndio ulikuwa umelala naye. Jaribu kuelezea vile kenye kilianza, vile alianza.
Lakini sasa si alikuelezea story yote juu mi sasa alikuelezea mi kitu yenye najua.
Ah, unajua nini ndio mlikuwa naye. Hebu jaribu kueleza.
So guys, mimi sina mengi na mwenye angefaa kuelezea mengi ndo huyu hapa, asikii poa na haezi ongea. Juu mi sasa mi nilimuuliza na hakunijibu. Aliniambia tu yeye anasikia, sijui anasikia aje. Haya, anasikia kutapika. Nikamuuliza, kwani umekula nini mbaya yenye inakuharibikia? Juu guys, mimi nikipata kitu kidogo nabaianga mtoto chakula yenye niko nao, nabuyia mtoto maziwa, then ile ingine tunakula na Caro. Sasa hivyo ndo tulikuwa tunaishi. But sasa saa hii mi hata nilikuwa nadhani ni ile chakula yenye alipewa ndo mbaya, ile chakula yenye alikula labda ndo ilimharibikia kwa tumbo. But sidhani kama ni hiyo juu kitu yenye nini anatapika ni damu, ana nosebleed damu. Sasa hiyo tunaweza sema ni nini? Tuwezi sema ni nini, tuseme tu ni ugonjwa. Tuseme tu ni ugonjwa. Ama ni aje cameraman? Wewe unaona aje kuhusu hii story?
Na sina kitu ya kuongea, hata mimi niko na stress na
Caro, unaweza tuelezea kidogo ni nini inakufanya unakuwa hivi?
Kidogo tu.
Yeah. Mimi ndio nianze kunosebleed. Nilikuwa nimelala. Alafu vile nilikuambia sasa naona ni mtoto wangu mwenye alikufa.
Hebu jaribu kuelezea watu kidogo at least wajue shida yako ni gani. Ama hata wewe hujui, ulijipata tu.
Sijui mimi. Sijui.
Ulijipata. So guys, venye mnasikia Caro anasema yeye hajui anything. Alijipata tu ana nosebleed, akadhani ile nosebleeding tu ya kawaida na hakuna mtu amempiga, na mdomo pia alisema tu anasikia tu kutapika hivyo nini, anatapika damu. So guys, tunataka tu maombi yenyu kwa wingi, maombi juu sasa mimi sijui ni hawa wachawi wanajaribu kufanya something ama ni nini. Juu sasa hawa wameanza ni kama wanaona that's the only way wanaweza tushinda. Maybe wanaanza kuchukua na mmoja mmoja na mmoja mmoja. Sasa maybe wanagonjesha huyu ndio asinishikie mtoto. Ama ni kai cameraman.
Malaika amekuja tena.
Ngoja tusikie kenye anataka kusema. Maybe ako na message. Ulikuwa wapi Dangulo?
Asi nimekuwa pale huko. Ile.
Mi Mtume Monica nimekuja kuwaletea habari. Ya kwanza, huyu msichana Caro hana imani, hana imani hata kidogo. Huyu Caro ana shida. Hiyo damu yenye inatoka ni damu kutoka kwa mtoto wake.
Aje sasa.
Anatoa damu ya mtoto wake. Mtoto wake anamfuata.
Mtoto wake mgani? Unajua? Mimi najua.
Mwaka mmoja uliopita alipoteza mtoto wake.
Oh.
Na huyo mtoto walimzika kama mwenye walimtupa. Sasa anajaribu kupitia kwa Caro akimgonjesha, akimtoa damu ili amsaidie. Anamsumbua hivyo ili aende amfanyie revenge.
Yeah. So ule mtoto wake mwenye alikufa 1 year ago.
Unajua alikuwa na watoto wawili, ni ma twins. So the one of the twins, si ndio?
Huyo mmoja
Caro. Ule mwenye ulituambia story yake.
alizikwa huko Lang'ata.
Kai.
Sasa anamsumbua sababu hajaienda kumuona na hajai mtembelea kwenye makaburi lake. Na nataka kama mamake Caro aende amsaidie afanye revenge.
Mamake.
Mamake ni Caro.
Caro.
Oh, huyu.
Huyu Caro.
Sasa nikuulize, amsaidie aje amfanyie revenge? Kwani aliuliwa?
Nafaa amfanyie revenge. Inakaa hakufurahi vile alizikwa pale Lang'ata.
Oh, alimzika ni kama ametupwa.
Alitupwa. Anataka Caro aende amfufue,
Kai. Kuchimbua kaburi.
aende azikwe kwao. Ndio maana anampitia kwake anamtesa hivyo.
Caro usilie, nyamaza.
Na kuliendaje ndo Caro wakazika mtoto Lang'ata?
Mimi sasa hata sijui. Mwenye anafaa kutuambia story ni
Mama anajua uchungu wa mtoto. Sasa mtoto anashangaa mbona mama alimuacha na hajai kwenda kumtembelea kwenye makaburi.
Hajawahi.
Hajawahi.
Kai.
Sasa anamtesa akimtoa damu kwa mdomo
Na by the way, cameraman.
wa?
ndio Caro akumbuke. Mimi namwambia enda atembelee mtoto wake kwa makaburi na amfanyie revenge.
Basi kama ni revenge, ni kama aliuliwa, ni kama mtoto wake aliuliwa basi.
Caro, nyamaza usilie.
Si ndio? Kama ni mambo na revenge, ni kama mtoto wake aliuliwa, alafu pia bado anafaa kuchimbua tena. Sasa tutaendaje makaburini tuseme tunataka kuchimbua mtu?
Itabidi tuende tutafute.
Hmm?
Mtume Monica alizikwa ama alitupwa tu? Alizikwa mahali.
Alizikwa Lang'ata, lakini
Yeye anaona ni kama
yeye anaona kani alitupwa na mamake hakwenda kumtembelea. Sasa anapitia kwake
Oh.
bali
akimtesa ili aende amsaidie.
lakini unajua kuzikwa Lang'ata si mzuri.
Oh.
Inakuanga ni kama, si ndio? Inakuanga ni kama kwa mtu wengi.
Caro, acha kulia.
So Caro ajipe nguvu, aende atembelee mtoto wake,
Sasa ndio hii damu iishe kutoka kwa Caro, ndio inafaa kwanza aende afanye hizo shughuli zote.
aende asaidie mtoto wake. Mtoto wake anataka tu revenge na atamwachilia.
Na wenye walihusika kumuua ni na kina nani? Wazazi wake ama ni familia yao tu?
Mwenye Caro alikuwa ameachia mtoto.
Okay. Tumekusikia Mtume Monica.
Mna swali lingine?
Swali lingine ni kuna mdada fulani ako alisema ako Majuu ama ako Mombasa.
Nilimwelezea.
Ulimwelezea?
Mm.
Sawa sawa.
Oh, ule mwenye ako Mombasa.
Mm.
Mm.
Mm?
Mwelezee tu.
Okay, kuna mdada fulani ako Mombasa na ni fan wetu. Na last time ulikuja ukatuambia amekorogewa, bwana yake amekorogewa ndio maana hamtaki. Alikuwa anataka umueleze tu, at least umueleze amekorogewa kiaje na anaweza fanya aje ili ampate. Vile last time nilimwambia vile uliniambia nimwambie atoe dhabihu, nilimwambia. Sasa maybe pia unaweza, kama kuna kitu kingine unaweza mwambia ndio asikie, juu mimi last time ikitokea nilimwambia anaweza toa tu anaweza toa dhabihu kwa any pastor ama tumuorganizie Pastor Ken amuombee amtolee nini, na bado kuna pia wengine wanataka usaidizi zaidi. Sasa sijui kama unaweza wasaidia ama ni sisi tu unaweza saidia peke yake.
Mimi kama mtume nasaidia mtu, hakuna jambo linalonishinda. Na uambie dada atie nguvu kwa kuomba, aombe, Mungu atamsaidia.
Caro, acha kulia mama.
Hawa. Sasa hii tutafanya aje? Juu sasa
We, unajua acha nikwambie. Maybe huyo mtoto hakuzikwa tuseme vizuri. Maybe
unaona as long as umezikwa Lang'ata. Lang'ata ni kama hao watu wenye wamekutupa tu. Juu wameacha shamba yenyu wamekuja kuzika kwa shamba ya kukote. Yaani ni kama utoke kwenyu, ni kama mimi sasa vile nafukuzwa hapa kwetu niende niishi kwa maplot kama hapo kwa hii plot yenye tuko hapa.
sasa the only way ni
Sasa unajua tunatoka hapa tunaenda mission. Ni kama tutoke kwa hii plot yenye tuko saa hii twende hivyo, ni kama umefukuzwa kwenyu umeenda kuishi kwa plot ya. Sasa imagine aliacha shamba pale angefaa kuzikwa akaenda kwa mzika, ni kama wanamtolea, ni kama kitu yenye hakuna. So maybe ndio that's why mtu yeye anataka revenge, afanyiwe revenge ama achimbuliwe arudishwe. Na sasa tutaendaje kuchimbua Lang'ata?
Ama tuende tuitengeneze.
Na anajua kaburi.
Tununue simiti, kama anajua kaburi tununue simiti tumtengenezee vizuri. Labda hivyo ndo ata rest in peace. Ama wewe unaonaje? Hey, wala kuna kitu imenishika hivi.
Okay guys, wacha tuwapatie update kuhusu Caro. Tutajua ni vipi tutamsaidia.
Ouch!